Leo Februari 22 mwaka 2025, Jumuiya ya Wakalimani wa Lugha ya Alama Zanzibar JUALAZA imefanya uchaguzi mkuu wa viongozi wapya katika ofisi zao zilizopo Mambosasa, Zanzibar. Uchaguzi huu ulihudhuriwa na wanachama kutoka matawi mbalimbali ya jumuiya hiyo kwa lengo la kupiga kura kuwachagua viongozi watakaosimamia shughuli za JUALAZA kwa miaka ijayo. Miongoni mwa nafasi zilizowaniwa ni mshika fedha, msaidizi mshika fedha, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu pamoja na wajumbe. Na hapa tupate nafasi ya kujionea zoezi hilo lilivyokuwa.
Wapiga kura 26 walitakiwa kupiga kura, lakini jumla ya kura zilizopigwa kwa nafasi hii ya mwenyekiti ilikuwa ni watu 15 ndio ambao wamepiga kura hizo, na nafasi ambazo kura ambazo zilizokuwa ni halali kabisa zilikuwa ni kura 15, na hakukuharibika kura hata moja katika nafasi hii. Na jina la mgombea katika nafasi hii ilikuwa kuna jina moja tu ambaye alikuwa kuna nafasi ya kuchagua kwamba ni ndio awe mwenyekiti wetu au hapana. Kwa hiyo ndugu Lahadadi Haji Chumu amepata jumla ya kura 14 za ndio na kura moja ya hapana. Kwa hiyo mimi msaidizi wa mwenyekiti wa kamati hii ya uchaguzi wa leo mkuu namtangaza ndugu Lahadadi Haji Chumu kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Lugha za Ukalimani Zanzibar JUALAZA kwa muda wa miaka 4. Kwa nafasi yetu hii ya mwisho, nafasi ya wajumbe, watu adhimu na watu muhimu katika
Wajumbe hao, wajumbe oye!
kura zote ambazo zilipaswa kupigwa zilikuwa ni kura 26. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 17 na kura ambazo zilikuwa ni halali zilikuwa ni 17 na hakukuharibika kura hata moja.
Jumbe safi.
Wajumbe ambao waligombania katika nafasi hii walikuwa ni ndugu Idi Shaban Rajab, ndugu Shadia Fadhil Yusuf na ndugu Rukaiya Haji Yusuf. Ndugu Idi Shaban Rajab alibahatika kupata kura 13. Ndugu Shadia Fadhil Yusuf alibahatika kupata kura 13. Ndugu Rukaiya Haji Yusuf naye alibahatika kupata kura 14. Hivyo katika kipengele hicho wajumbe tulikuwa tunahitaji wajumbe watatu, na wajumbe hawa wote ninawatangaza rasmi kuwa ni wajumbe wa kamati ya JUALAZA.
Wajumbe, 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 wajumbe.
Nasaha zangu kwa wale ambao wamepata nafasi hizi za uongozi, waiendeshe JUALAZA uzuri, tuhakikishe JUALAZA inakuwa zaidi, tuhakikishe JUALAZA inazidi kutanua mikono yake kwa kupitia wilaya hadi wilaya, mkoa hadi mkoa, lakini na ngazi ya taifa. Vile vile tuhakikishe kwamba watu wengi wanajiunga na JUALAZA kwa kujifunza lugha alama ambayo kwa ni adhimu na ni kitu kimoja ambacho kwa kinaweza kusaidia jamii ya wenzetu wenye ulemavu wa uziwi. Lakini pia tunashukuru sana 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 kwa kutuamini na kutukabidhi kazi hii, tunasema asanteni sana.
Uchaguzi huu kwanza umekwenda salama na umekuwa wa haki, na tunapongeza sana walioshinda uchaguzi huu, lakini pia tunawapongeza wale walioshindwa, kwa sababu sisi tumehesabu kwamba hakuna alioshindwa, kwa sababu wote wanatakiwa wajumuike pamoja, warudi kufanya kazi pamoja ya kuhakikisha wanaleta huduma nzuri kwa kukalimani lugha ya alama panapohitajika. Na kama tunavyojua lugha ya alama ni lugha mtambuka kwa sasa, inatakiwa watu wote waielewe kwa ajili ya kupata mawasiliano kwa viziwi.
Leo hii nimepata furaha sana kwa kuweza nimegombea nafasi ya naibu mshika fedha na nimeweza kushinda hiyo nafasi ya naibu mshika fedha. Matumaini yangu kwenye nafasi hiyo niliyoipata kwa siku ya leo, nitakuwa muwazi na mwajibikaji, lakini vile vile tutasimamia bajeti na usalama wa fedha za jumuiya yetu.
Nashukuru alhamdulillahi, wagombea wamenichagua na nimeweza kupita kuwa Katibu wao wa hii jumuiya. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nilikuwa na mwamko na nilikuwa naipenda sana kuwa ni katibu wa jumuiya, na alhamdulillah leo hii nimeweza kuifanikisha na nitaweza kuitumikia nafasi yangu hii kwa kushirikiana na wafanyakazi wenzangu, viongozi wenzangu ambao waliofanikiwa katika kupitia hatua hii muhimu, na wale wote waliochaguliwa tutafanya kazi kwa pamoja kupitia viongozi wetu wa wilaya mbalimbali pamoja na wanachama kwa pamoja.
Niwashukuru wajumbe kwa kunichagua kwa sababu naamini bado wana imani na mimi, kwa sababu hapo mwanzo nilikuwa katibu wa jumuiya na sasa nimeona bora nichukue nafasi nyingine ili kuweza kubadilisha uzoefu. Lakini vile vile niseme kuwa katika nafasi yangu hii niliyoipata, kwa kuwa naamini wajumbe wamenichagua kwa imani zote, kwa hiyo nategemea kuwafanyia mambo mazuri, ikiwemo kwanza kuwapa ushirikiano, kwa sababu bila mashirikiano hakuna kitu chochote kinachofanyika.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Masudi bin Ali, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.